WAKATI Waislamu kote duniani wakiendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nchini Tanzania, aliyewahi kuwa Mbunge wa Jimbo la Kibaha Vijijini mkoani Pwani, Hamoud Jumaa amewakumbuka wakazi wa Ruvu Stesheni na kuwapa zawadi ya vyakula na pesa taslim vikiwa na thamani ya shilingi milioni 160. Wakizungumza mara tu baada ya kupokea vyakula hivyo, wananchi hao wametoa shukrani kwa mbunge huyo mstaafu, wakieleza kuwa zawadi hiyo imetolewa wakati mwafaka wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Mbunge Mstaafu ambaye aliotoa zawadi ya tafutari kwa mwezi wa Ramadhani. Tunampongeza tena sana tena sana tena sana kwa zoezi alilofanya mpaka hivi sasa kwa baadhi ya wananchi waliopata tafutari hiyo.
Tunamshukuru sana mbunge wetu wa zamani Hamoud kwa kutusaidia.
Tunashukuru kwa hichi mlichojaliwa. Nasema msaada kama huu unahitajika tena miaka mingine ufanye kama Allah atakuwezesha uwezo. Kwa hakika Allah akulipe zaidi na zaidi.
Kwa upande wake, mke wa mbunge huyo mstaafu Leila Jumaa amemwakilisha kutoa zawadi hiyo. Amesema wamefanya hivyo ili kuwezesha wakazi kufurahia kwa kupata futari, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Leo nimekuja hapa kwa niaba ya Hamoud Abu Jumaa, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, kuleta futari. Na zoezi hili tumelianza Mlandizi, tumetoa kwenye kata 6 na leo tuko hapa Ruvu Station kwenye hii kata ya 8. Lengo na madhumuni ya kuja hapa ni kuja kuwaletea futari wananchi wa hapa Kibaha Vijijini. Na lengo kuu katika mfungo huo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hili ni jambo ambalo tunalifanya kila mwaka. Na mwaka huu tumetoa futari ambayo ni mchele, sukari, ngano, mafuta kupikia, tende pamoja na 10,000 kwa kila mtu. Tumetumia jumla milioni 160. Tumetumia milioni 21 kwa ajili ya kugawa 10,000 10,000 na milioni 149 kwa ajili ya futari.
Leo ikiwa ni Ramadhani ya 23, Ramadhani ni mwezi wa 9 kati ya kalenda ya Kiislamu na mwezi wa kufunga katika Uislamu kwa kuadhimisha ufunuo wa kwanza wa Quran kutokana na mafundisho ya Mtume Muhammad. Mwezi huo huwa na siku 29 mpaka siku 30 kutegemeana na kuonekana kwa mwezi. Aidha, kufunga ni moja ya nguzo tano za Uislamu.